Mheshimiwa Spika, na mimi nachukua fursa hii pia kuwapongeza hawa mawaziri ambao wameteuliwa wawili, ndugu yetu Geoffrey Ruku ambaye alikuwa ni mbunge mwenzetu hapa ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, ama kwa hakika tutaweza kumiss sana ndugu yetu Ruku kwa sababu alikuwa ni mbunge ambaye ameweka sub county yake mbele. Mheshimiwa Spika, ilikuwa anashughulika sana na masala mengi, ameleta bills nyingi, ameleta statements, na mimi nina imani kuwa watu wake pia hata kule mashinani watakuwa wanamkosa sana kwa sababu alikuwa ni kiongozi mchapakazi. Ila ushauri wangu kwa ndugu yangu Ruku ni kuwa mwenzako ambaye ametoka pale aliingia tukamuingiza vizuri akafanya kiburi. Na wewe sisi tunakuomba, umekuwa hapa na sisi, unaelewa matatizo ya Wakenya. Ukiingia pale fanya heshima, fanya adabu, na ikiwa itatokea kuwa umetoka, utoke pia kwa heshima ambayo umeingia nayo, kwa sababu inatamausha sana ikiwa waziri amechaguliwa na ameingia katika serikali. Ndio maana tunasema siri kali. Lazima siri ambazo ziko kule wewe uziache kule hata kama unatoka. Ni aibu kuwa waziri ambaye alikuwa anaheshimika anaweza kutoka nje akaanza kuelezea mambo ambaye hakuweza kutuambia akiwa katika uwaziri. Kwa hiyo ndugu yangu Ruku, najua wewe ni mchapakazi, najua una heshima, eka matakwa ya Wakenya mbele, fanya kazi kwa bidii na Mwenyezi Mungu akutangulie mbele. Nikija kwa dadangu Ann Cheptumo, Mheshimiwa Spika, huyu ni mama ambaye ameingia kwenye ujane, ni mama ambaye ametoka kwenye misukosuko. Najua amefanya makosa mahali kwa kutoa matamshi yale, lakini kama mama Mombasa County namuombea pia msamaha hapa kama mama ambaye anaelewa wajane wanafuatia matatizo gani. Mimi kitu nitamwambia, hii wizara yetu tumekawia muda mrefu sana kupata waziri, na wewe unaingia dada yetu Ann Cheptumo, angalia masala ya wanawake, femicide, mambo ya gender based violence yamekuwa donda sugu katika taifa hili. Na wewe kama mama tunataka utoe mwelekeo ulioko mzuri. Najua katika docket yako tuna PS ambaye ni Anne Wang'ombe, anafanya kazi nzuri sana, na pengine kama mama haelewi kwa sababu ni mambo ambayo amekuja kuyapata, yule mdogo wake aweza kamuonyesha hapa na pale akaelewa. Na kama alivyosema mwalimu wake dada yetu hapa Gladys Shollei, mwalimu wako dadangu Ann Cheptumo amekuambia omba msamaha kwa akina mama wa Kenya, omba msamaha kwa Wakenya kwa sababu matamshi ambayo uliyatoa yalikuwa si matamshi mazuri. Lakini hata hivyo haimaanishi kuwa wewe hauwezi kufanya kazi. Kama nilivyokuona katika masala mengine yote, umejibu vizuri, umefocus vizuri, na nina imani ukija kwetu sisi kina mama 47 utatushika mkono ili tuweze kupigana na masala ambayo yanamaliza kina mama katika taifa hili. Kina mama wamekufa wengi, tumepata wengine wametupwa kwenye mashimo, watoto wetu wameuliwa katika BNB. Sio wote ambao wamekwenda kule wameenda kutafuta pesa kama ulivyosema, hapana. Wengine hata ni wachumba walikuwa wanajuana, lakini mtu ameingia tu ubaya katika moyo wake akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nakupongeza na nasema mama, karibu tufanye kazi pamoja na Mwenyezi Mungu akuongoze, na pole sana kwa msiba uliokupata, na pia hii kazi imekuja wakati ambapo bado unaomboleza, ila nakuombea Mungu akupe ujasiri uweze kufanya kazi.
Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank you. Member for Eldas. 2 minutes, please. There's a mic next to you. Use the one next to you.
Mr. Speaker, thank you so much. Mr. Speaker, I've known the Cheptumos and pursuant to